Leo tumeanza na pamba goli nne tumemrarua,
Mashallah.
tunawasubiri Simba cha moto watajionea.
Oh.
Makoro wakae tayari Oktoba 16.
Naam.
Si walitaka mengi magoli, sasa mbona inawauma?
Naam.
Tunashinda kwa halali, hatushindi kwa dhulma. Wao wamekula nne, wao watakula tano.
Inatosha kijana wangu, wananchi watakuwa wameridhika kwa sababu hawajakuona kwenye mechi mbili. Ndugu zangu, leteni habari.
Goli nne kutoka moja zimepanda.
Mashallah. Kwanza nadhani tulifanya interview kabla ya mechi na nilikueleza wazi kwamba leo haiwezi kuwa rahisi kama wao wanavyodhania. Hizi mechi mbili zilizopita, mechi tatu takriban tulizocheza, Young Africans wote wale tayari tulishawahukumu goli nyingi. Huyu ndo mmetuambia ndo mgeni kwenye ligi, hajui ubora wa Yanga, hajui chochote kuhusiana na Yanga. Inawezekana angeondoka na stori nyingi kwamba labda Yanga hatishi, lakini kilichomtokea ataenda kuhadisia ubora wa Young Africans. Na yeyote ambaye hajawahi kucheza na Yanga akala chuma nyingi, hii ndio adhabu yake. Ila yupo mtu mwingine ambaye anakuaga na dharau dharau, yeye hata akipigwa vipi, yeye anajifanya bado ana uwezo wa kukukuruka. Huyo sasa ana kipigo special. Mnakijua kipigo special?
Mmeanza kumshtua.
Aha, sisi hatumshtui mtu, sisi tuna kipigo special kabisa cha kimya kimya. Na wallahi nawaambieni, hii wiki tutafunga midomo yetu kimya kimya. Wakati tunataka kumchinja mtu, yani hatutapiga kelele na mtu yoyote. Tutakaa kimya wana Yanga, tunasubiri mechi tu. Hataki kelele kwa sababu washaanza kubeza beza, washaanza kupiga kelele kuhusiana na kina Prince Mpumelelo Dube. Tunataka shughuli ianzie tarehe 19. Hivi mpo? Mpo? Tarehe 19 mnataka kuijua ikoje? Kwenye zile namba zile kuna msanii mmoja wa Yanga anasema kinamba namba. Msanii mmoja wa Yanga mkubwa sana akaimba anasema kinamba namba. Sasa kwenye zile namba ni tarehe 19. Kwa hiyo ile moja ile iweke huku na tisa iweke huku, alafu utajua nani uko nyumbani na nani uko ugenini. Matokeo utapata hapo. Kodi hiyo ni mwapanyie tu, simpi mtu mwingine. Kama unajiamini na hiyo kodi unaweza kuifungua, ifungua kwenye timu yako, nenda kabisa kwa waganga, nenda kwa wanani unaotaka wewe, kwa sababu mpaka sasa hivi mganga waliambiwa unajua, yani ili Madunduka wapate ushindi kwenye mechi ya tarehe 19, mganga wanaotakiwa wamtafute mganga aliyepita ili ndio pata matokeo, watamtoa wapi? Ili washinde mechi ya tarehe 19 wamtafute mganga ambaye amepitiwa na PDD ndio atashinda mechi.
Sema baba, sema.
Sasa kama utompata mganga aliyepitiwa na PDD, jiandae kula hizo goli ambazo nimekwambia kinamba namba, kinamba namba, kinamba namba, kinamba namba.
Lakini wanasema pia waganga ni matapeli, pengine alipitiwa naye ni matapeli.
Nani?
Mganga tapeli.
Sasa labda wakwao, na ndio maana nimesema mganga ambao wanatakiwa wampate ni mganga aliyepitiwa na PDD. Wakimkosa mganga, wakija Benjamin Mkapa, ili nawahakikishia ile timu si kuitengeneza kikawaida kawaida kwa ajili ya ligi Tanzania bara peke yake. Ile timu ni ya klabu bingwa. Ndio maana ligi sisi tunatafuta alama tatu tunakaa kushoto. Sisi tunatafuta alama tatu tunakaa kushoto. Hayo magoli mengi wakati mwingine mnatutafuta sisi, tunatunza timu yetu kwa siri. Aje National tumkande tano tumuondoe kwenye robo finali. Aje Mama tumkande kwenye robo finali goli za kutosha kimya kimya, kwamba anavyoona kwenye ligi Yanga sio anamfunga Geita Gold 1-0, Yanga sio anamfunga sijui Ken Gold 1-0, Al Ahly achukulie poa hivyo hivyo. Sasa kwa sababu anatulazimisha, tutaanza kumfunza Dunduka ili National Ahly ajiduka na
Ni kama Ibra Bacca yuko serious.
Top scorer huyo wa msimu huu. Wewe unazungumzia nani? Kataka penalti ile pale Aziz Ki kasema tu bwana ngoja na mimi nifungue kurasa magoli. Lakini Ibra alikuwa anasema mwanangu msimu uliopita Aziz mimi penalti. Mimi msimu ndo top scorer. Eh bwana Ibrahim Bacca mimi najua atafunga sana. Yeye yenyewe kuna kitu hamkijui. Magoli yale ya kupiga simu mengine nayo yamesogezwa kwa fullback wa mpira. Ibrahim Bacca atafunga na kwenye dabi atafunga tena.
Yaani kwenye dabi jiandaeni kwamba tutapokea goli kutoka kwa Ibrahim Bacca.
Bwana Godi, tuzungumzie kiwango cha Babu Kazi Sure Boy. Unakionaje?
Kwanza nikisemaga kwamba Sure Boy ni kiungo nambari 8 wa muda wote wa nchi hii, naomba tukubaliane kwa lugha moja. Sure Boy unaweza usimuone ni miezi mitatu, ila ukimpa jezi acheze kwenye kiwango kikubwa. Leo man of the match ametoka Max Mpia Nzengeli, lakini nyuma ya Max Mpia Nzengeli Bakari Sure, na sio kwamba kamwacha labda kwa nafasi kubwa, gap alikuwa kubwa, yani ilikuwa gap kama ni la 0.5.